جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، tumezungumza katika wiki iliyopita kuhusu ususu ikhtiyari zauja fil Islam, misingi bora ya kuchagua mke bora au mume bora katika Uislamu. Na haya yote ni kwa sababu nuridu an nualija tilka almashakil allati ammat wa tammat fi buyuti almuslimin, tunahitaji kutatua matatizo ambayo yamekomaa katika nyumba zetu sisi Waislamu, kwa sababu kitabu chetu kama tunakifuata kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, basi Muislamu sio mtu wa kuishi katika mashakil wala matatizo. Sasa tukiona maisha yetu na matatizo, basi tujue moja kwa moja kwamba wenye matatizo ni sisi, wala sio dini yetu au kitabu chetu. Kwa ajili hiyo basi, wiki iliyopita tulizungumzia baadhi ya vitu muhimu kama ashababu walquwa, miongoni mwa vitu vya kitabia ambavyo vinamfanya mtu atafute mke au mume. Tukasema wanawake zaidi wanapendelea ashababu walquwa, kisha tukataja aljamal. Hii ni nature kwa mwanadamu yoyote kupenda kitu kizuri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min saadati ibni adama almar'atu salihatu, hakika katika furaha ya mwanadamu na starehe yake kubwa ni kupata mke bora, walmaskanu salih, na kupata makazi bora, walmarkabu salih, na kupata kipando bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hivi vitu vitatu kwamba vinaweza kuleta furaha katika maisha ya mwanadamu, vinaweza kuleta kama starehe katika maisha ya mwanadamu, akawa na utulivu fulani. Almar'atu saliha walmaskanu salih walmarkabu salih, mke bora nyumbani, makazi bora na kipando bora. Manake uwe na mke mzuri na uwe na nyumba na uwe na kipando, manake beskeli, Vespa, gari na vitu kama hivyo. Kwa ajili hiyo basi tunazungumzia masuala haya haya ambayo yatasababisha utulivu katika nyumba za Waislamu, na ndo lengo la ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan limadha litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kwa hiyo sakan inayozungumziwa hapa sakanun maanawiyun wa sakanun almaddi. Aljamal, tukasema kullu insan yuhibbu aljamal, hadhihi min tabiati linsan, mwanadamu yoyote anapenda uzuri na anapenda kizuri. Lakini tukasema miqyasu aljamal, kipimo cha uzuri anakijua mtu mwenyewe. Unaweza kukiona wewe kitu kizuri, mwingine asikione kizuri, na unachokiona wewe kibaya, mwenzako akakiona kizuri. Kwa hiyo inabakia vipimo katika macho ya mtu mwenyewe. Na tukasema haina matatizo mtu kutaka mke kwa kuwa ni mzuri au kumtaka mume kwa kuwa ni mzuri, lakini tunasema tusichupe mipaka, la ifrata fil jamal, usichupe mipaka na kutoa kauli mbaya mbaya katika masuala kama haya. Siku moja bwana mmoja alikwenda kuposa, lakini bibi aliyokwenda kuposwa hakumpenda bwana huyu kwa sababu ya sura yake, hakuwa mzuri wa sura. Sasa alipopelekewa posa, mwenye binti huyu akamshauri binti yake, akamwambia fulani amekuja kukuposa, kwa hiyo madhara lau raaitihi, hakuna madhara kama utamuona utamuwafiki, tutakuozesha. Binti alipokuja kuchungulia akamuona khatibu wake, akamwambia mzazi wake, ama yule haniowi mimi. Kwa nini? Akamwambia, uoni mandhari yake, tizama, hajanipendezea, si mzuri wa sura kama nilivyotaka mwenyewe.
Tunazungumzia kwamba nini mwanadamu anapendelea. Basi yule bwana alijua kwamba mimi nimekataliwa kwa sababu ya sura yangu, na kila mwanadamu mara nyingine hujitambua. Kuna wengine wanakwenda kufanya mashindano eti ya watu wabaya duniani. Akisikia kuna watu wanafanya mashindano nani mbaya kuliko wote duniani, naye anajitokeza kwa mujibu kwamba anajua kwamba mie mbaya, mie mbovu wa sura, eti hili pia anakwenda kulifanyia mashindano, na akitoka wa mwisho ana complain, anasema mimi nilikuwa niwe wa kwanza. Kwa ajili hiyo yule bibi alipotamka maneno haya, yule bwana kabla hajapewa habari akasema, najua binti yenu hanitaki kwa sababu ya sura yangu, lakini ilikuwa problem yake au tatizo hili ni sura tu. Ulimi wake ulikuwa unafanya kazi vizuri, na alikuwa na sifa mbili, kana adiban wa kana ariban. Alikuwa adib. Adib manake ni mtu ambaye ni mfasaha katika kusema na ni mwanachuoni wa lugha, manake mambo ya fani ya elimu ya shairi na nini zote hizi zilikuwa zimejaa katika akili yake. Basi alipokataliwa yeye akapeleka barua kwa yule mchumba alomkataa, akamwambia in tunafiri min qubhi wajhi, kampelekea ubaiti mmoja tu wa shairi, ikiwa utanikimbia mimi kwa sababu ya sura yangu mbaya, fa innani aribun adibun la ghabiyun wala fadamu, jua kwamba mimi nina sifa mbili, aribun adibun, mimi ni mtu msomi, mtu mshairi, mtunzi, mfasaha, la ghabiyun, mi si mpumbavu, wala fadamu, wala silumbukeni wa mambo, mi ni mtu ninajua mengi. Kwa hiyo ubaya wa sura usikushughulishe. Baiti nzuri kweli, in tunafiri min qubhi wajhi fa innani adibun aribun la ghabiyun wala fadamu. Mwanamke akasoma ile barua na ushairi ule, kisha naye akamwandikia barua akamwambia, innani la uriduk lidiwani shi'ri warasail, mi sikutaki wewe kwa sababu ya diwani ya mashairi wala barua, sina haja nawe kwa sababu ya vitu hivyo. Kwa hiyo hivyo viweke mwenyewe, mimi kuona sura yako hainipendezei, usinipe mashairi mengi, mimi sikuhitaji kwa mashairi. Usiniandikie diwani ya barua, mimi sikuhitaji kwa barua fasaha. Anasema la uriduk lidiwani shi'ri warasail. Hichi tunakizungumzia kitabia, sio kwamba tuna encourage watu waambiane vitu kama hivi. Tunapiga mifano mwanadamu anaona vipi katika habari ya jamali. Kisha tukazungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanafanya ndoa ifane na ibakie inaleta matunda mazuri ni kuchagua kafaa, uwiano. Kwa lugha ya Kiarabu tunaita alkafaatu, walkafaatu hiya almumathalatu, ni mfano, kitu kilichokuwa mfano wake. Kafaa na mumathala ni kitu kimoja, yani mwanamke na mwanamume wawe wako katika daraja moja katika ijtimai, katika markazi, na walitaja baadhi ya wanachuoni katika baadhi ya mambo tutayataja. Kuwe na uwiano kati ya mke na mume. Mfano tunaweza kusema mwanamume akiwa educated na mwanamke awe vile vile educated, yani msomi kwa msomi, ndio maana ya kafaa. Mwanamke akiwa knowledge yake ndogo apate mwenzake kama yeye, wanaweza kuwa sawa na wakaishi vizuri. Mwanamke akiwa tajiri apate mume tajiri kama yeye, wanaweza kuishi vizuri. Maskini apate maskini mwenzake kama yeye, alikuwa na mali kiasi na mwingine kiasi kama yeye, na vitu kama hivi. Lakini dini inasema nini kuhusu kafaa? Tusizungumzie kafaa kwa wanavyoona watu. Watu wanazungumzia kafaa katika mambo matatu: alkafaatu fi nasab, walkafaatu fi lmali, walkafaatu fi sin. Hivi vitu vitatu vinazungumziwa. Kabla hatujazungumzia dini inasemaje kuhusu kafaa, kuna watu wanazungumzia kafaa tatu hizi: uwiano katika nasaba, alkafaatu fi nasab, na hii ni katika ukabila, yani Mswahili amoe Mswahili mwenzake, Mwarabu Mwarabu mwenzake, Muhindi Muhindi mwenzake, Mgazia Mgazia mwenzake. Kafaa hii ndo kafaa. Walkafaatu fil mal, Na uwiano katika mali, tajiri amoe tajiri mwenzake na maskini amoe maskini mwenzake. Wakafaatu fi sin, na uwiano katika miaka, mwanamke miaka 20 aolewe na mwenzake miaka 20. Haya ndiyo watu wanayoyazungumza mara nyingi. Hili tulizungumze kwanza, hili la uwiano katika miaka. Hili sheria haikuweka. Sheria ya Kiislamu haijazungumzia kwamba lazima mwanamke aolewe akiwa na umri wa miaka fulani, mwanamke akiwa na umri wa miaka fulani, mumewe awe na umri wa miaka fulani. Sheria haijaweka. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad kamoa mwanamke ambaye umri wake miaka 40. Bwana Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi? 25. Zaidi ya miaka 10 kishampita, 15 sana. Unaona? Hakuna kafaa katika miaka. Inaonyesha kwamba mwanamume anaweza kuoa mwanamke kwa umri wowote. Kinachotakikana, je, nampenda? Je, ni mzuri? Je, amenipendezea? Je, tutaishi mimi na yeye vizuri? Je, tunakubaliana? Hichi ndio kitu muhimu. Bali sio kumuoa tu mwanamke alikuwa umri mkubwa kuliko yeye, bali Mtume alioa mwanamke alikuwa na umri mdogo kumliko yeye, Bibi Aisha. Anampita kwa miaka mikumi, asharati sinin. Asharati sinin, miaka mingi anampita Bibi Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo picha hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba Uislamu haujaweka kima, haujaweka level maalum katika umri wa harusi na harusa wawe vipi. Kwa hiyo wewe kijana unaweza kumwoa mwanamke ana umri takriban kama mamako, lakini maadamu anakupenda na wewe umempenda, oaneni. Na wewe mwanamke unaweza kuolewa na mwanamume hata akiwa na umri mkubwa kama wa babako, lakini maadamu lakini sasa tatizo linakuja hapa kwamba limezuka wimbi la watoto wadogo wadogo wa kike kuolewa na wavizee vizee, lakini sio kwa sababu tu kwamba hakuna kufu, kwa sababu ya tamaa za mali zao. Sio kila kizee kinaoa mtoto mdogo. Wale wazee matajiri matajiri ndio wanaoa vitoto vidogo vidogo. Kwa nini unafikiria? Kwanza, hili linasababisha watoto kuzaliwa wakiwa dhaifu. Pili, watoto wanakuwa shibhul aitam, nusu mayatima. Tatu, kunakuwa na malengo ambayo sio kutaka mapenzi tu. Mama anamtoa haraka, nenda yeye, kibabu kile kimebakia miezi miwili tu, kikifa unachukua mali zake. Hilo ndo lengo kubwa, au sio hivyo Waislamu? Kama ingelikuwa nenda ndo mume ukishapata ndo riski yako. Kama wewe kizee cha Mungu na huna kitu, huozeshwi. Usisikie eti vizee vinaoa watoto miaka 20 na wewe ukasema utapewa mwingine. Hupewi bwana. Labda kuwe na mfuko kidogo umejaa utapata. Sasa kama mipango ni kama hii, Uislamu haujakubaliana na vitu kama hivi. Kwa hiyo watoto wa kike wadogo wadogo wanawakimbilia watu wazima vizee vizee, kwa kuwa wana uwezo wa mali na wanapewa nasaha kwamba baada ya muda mchache watakufa, watarithi wao zile mali zote. Tamaa hii wanayo. Kwa hiyo anakaa pale akiwa na tamaa ya kitu fulani. Matokeo yake sasa, yule mzee mtu mzima kwanza, yule mtoto mdogo nakuwa anamhangaisha kwa mambo mengi tu. Kisha inakuwa yule mtoto sasa, mara nyingi kuna baadhi ya mambo ambayo hawezi kuyakidhi yule mzee, anabidi atafute mtu mwingine wa kumkidhia yale mambo. Sasa anakuwa anatoka nje anafanya ufuska, na vijana wanapatiliza vitu kama hivyo. Ukiwaambia unaambia bwana, si vipi mnafanya vitu ambavyo sivyo, wanasema tunamsaidia yule babu, mambo mengine hayawezi. Sasa hii inapeleka mtu katika ubaya. Kwa hiyo vitu hivi ni vya kuzingatiwa, japo hakuna mipaka maalum ya kumwozesha mtoto ukamwozeshe kwa mtu wa umri wa miaka gani, lakini lazima utizame unampeleka kwa mtu mwanamke mdogo. Mzee anaweza kukaa miezi mitatu haulizi kitu chochote, na yeye hawezi, inabidi atafute vijana wenzake kama yeye. Ndio maana ile kufu ya uwiano katika miaka pia nayo ikainamata katika Uislamu. Alkafaatu fi nasab, ama kafaa katika nasab, ukabila. Hii vile vile Uislamu haikuzungumzia hadithi sahihi wala kitu gani kwamba lazima Mswahili lazima awe Mswahili mwenzake, akija mtu mwingine hakuna ndoa.
Au Mwarabu lazima Mwarabu mwenzake, akija Mswahili hapo hamna ndoa, na hivyo hivyo. Hiki hakikuzungumziwa katika Uislamu na ndicho kilichokuwepo katika ulimwengu wetu wa leo. Ndoa nyingi sana zinazungumziwa katika ukabila ukabila, ndoa nyingi sana katika society yetu, na ili tulikubali, na nalisema kwa sababu linatokea. Mimi mwenyewe nimepata kesi nyingi za vijana katika masuala kama hayo, kwamba mimi nimeambiwa nimekataliwa kumwoa fulani au nimekatazwa nisiolewe na fulani kwa sababu yeye kabila hii na mimi kabila hii, ye Mswahili mimi Muhindi, ye Mwarabu mimi Mgazija, yani makabila yetu tuliokuwa nayo katika nchi yetu. Ule ubaguzi upo mpaka leo na umekita mizizi na ukuanza leo. Lakini Uislamu haujazungumzia vitu kama hivi, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini tunavichukua tunavitia kama part katika Uislamu wetu? Sasa tulizungumzia uwiano, lakini uwiano huu katika mambo gani? Msikilize mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Hazmi, anasema hadha yajuzu likulli muslimin an yatazawaja bimuslimatin ma lam yakun zaniyan au ma lam takun zaniyatan. Ikiwa Muislamu amempenda Muislamu mwingine, hakuna kafaa. Kafaa yao ni ule Uislamu wao, na inapasa kwa Muislamu wa kike kuolewa na Muislamu wa kiume kama hakuna sifa mbaya na sifa mbovu baina ya watu wawili wale. Kwa hiyo wanakuwa wanaweza kuoana. Akaulizwa kigezo chako nini unakataa ukafaa? Akasema Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, hakika waumini wote ni ndugu, wote ni kitu kimoja, Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum. Sasa sisi sote ni kufu moja. Ukisema mie siolewi mpaka Mswahili mwenzangu, kwamba mtu mwingine umeona kwamba hafai wakati ni ndugu yako katika Uislamu, au Mwarabu mwenzangu mwingine umehisi kwamba hayumo, au Muhindi mwenzangu au Mgazija mwenzangu umeona kwamba yule hayumo, wakati Uislamu umehimiza kwamba watu wote ni ndugu. Takupa mifano fulani iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo iliondoa kabisa habari ya kufuu kwamba huyu Mwarabu lazima Mwarabu mwenzake, au Habashi lazima Mhabeshi mwenzake, au kadha kadha kadha. Abu Hudhaifa alikuwa na bwana mmoja akimchukua kama mtoto wake akiitwa Salim. Salim huyu kabla ya Uislamu kuwaharamisha utoto wa kujijenga kwa baba asiyekuwa wake, alikuwa akiitwa Salim ibn Abi Hudhaifa. Qur'ani iliposhuka ikasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Akaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa. Ina maana ni mtu alikuwa hajulikani babake, ni mtu ambaye hana nasaba. Salim alikuwa mtu ambaye hana nasaba, hajulikani babake nani. Kwa ajili hiyo alikuwa maula, alikuwa mtumwa, tena mtumwa wa mwanamke wa Kiansari mmoja. Sasa angalia Abu Hudhaifa alichokifanya baada ya Uislamu nini? Anasema zawajahu bi ibnati akhihi, alimuozesha Salim mwana wa nduguye. Ni nani basi mwana wa nduguye huyo? Akiitwa Hindu bintul Walid ibn Utba ibn Rabia. Na hivi ndo vigogo vya kabila tukufu katika nchi ya Maka, Utba na Shaiba, hawa watu waliopambana na Bwana Mtume katika vita vya Uhud, vita vya Badr. Alipotoa Bwana Mtume watu wake wakasema tunataka vigogo katika makabila ya Kiquraish. Akatoka Utba na ndugu yake. Sasa Salim Maula Abi Hudhaifa kenda akaozeshwa Hindu bintul Walid ibn Utba ibn Rabia. Huyu mtumwa huyu anatoka katika kabila ashrafi qabilatin fi Makkah al-Mukarrama, lakini Uislamu tu ndio uliotizamwa hapa. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Watu wote wanajua kwamba alikuwa ni mtu muhabeshi, yani muhabeshi ana sifa za uhabeshi, aswadul laun, walikuwa wakimuita kama al-ghurab kwa ule mzaha.
Mweusi kama kunguru, kwa ule weusi wake walikuwa hawampendi, wanambandikiza vitu kama hivyo. Kisha sharuhu, nywele zake nywele za kipilipili. Alafu aftasul anf, yani pua yake aftasul anf, Waarabu wanasema pua iliyolala. Aftasul anf, kuna aqna al anf, pua iliyosimama, wa aftasul anf, pua iliyolala. Bilal ibn Rabah alikuwa hivyo. Kisha alikuwa ni mtumwa, na utumwa huu alipata shida sana, lakini alipokuja kuamini la ilaha illa Allah akaachwa huru. Bilal ibn Rabah kamuoa nani? Bilal ibn Rabah kamuoa dadake Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad. Kisha anaitwa al-millionaire al-muslim, Muislamu milionea. Katika mamilionea wa Kiislamu Abdurrahman ibn Auf anatangazwa kama milionea katika society ya Kiislamu. Bilal ibn Rabah kamuozesha Abdurrahman, kamuozesha Bilal binti yake. Hakusema Bilali ni aswadul laun, aftasul anf, fulful sha'r. Hawezi kumpata mwanamke kama huyu kutoka katika kabila tukufu, tena watu matajiri, tena mtu aliyobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hakuna vitu vya utabaka kama hivi, na Mtume alitangaza kabla ya kifo chake, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab, nyote mnatokana na baba mmoja Adam, na Adam anatokana na mchanga. Asisimame mtu akajifadhilisha kwa kabila, kwa cheo, kwa rangi, kwa ulimi na lugha aliyokuwa nayo, akasema mimi bora kuliko mtu fulani. La, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum au aghnakum au ashrafukum, la atqakum, hakika alokuwa bora kuliko nyote ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kuliko wote. Kwa hiyo tabaka tabaka za ukabila na nini hazina nafasi katika Uislamu, lakini mambo haya hayapo, zina nafasi kubwa sana kwa mujibu wa maisha yetu tunavyoishi leo. Hasa ukilitupia suala hili katika mambo ya ndoa, inawezekana mtu akakuita ndugu yangu katika Uislamu, katika mambo yote mtu akakutambua kabisa. Ukija katika ndoa tu akaa hakutambui tena. Hapa lazima sasa tushauriane vizuri. Alikuja Bwana Mtume siku moja katika nyumba ya Ansari mmoja, akamwambia zawijni ibnatak, ewe Ansari, niozeshe binti yako. Akamwambia karama, neema ya Rasulullah, jambo zuri, hii ni neema. Bwana Mtume anataka binti yangu. Na maansari ilikuwa binti, akiwa na binti nyumbani hamwozeshi mume, anamuuliza Mtume kwanza, ya Rasulullah, huna haja naye binti yangu? Bwana Mtume anamwambia la, mimi siowi tu, kuna mambo na Mwenyezi Mungu ananiamrisha, sina haja naye. Basi anatafutiwa mume mwingine anapewa. Walikuwa wanampenda Mtume kiasi hicho. Sasa leo Mtume anakuja nyumbani kwa Ansari, anamwambia zawijni ibnatak, niozeshe binti yako. Yule Ansari anasema neema, karama ya Rasulullah, mfano wako wewe arudishwe tayari. Wakati gani harusi? Mtume akamwambia la uriduha li nafsi, sio mimi ninayetaka kuoa. Unamtakia nani basi ya Rasulullah? Akasema Julaibib. Hadithi hii inaipokea Imam Ahmad katika Musnadi. Abu Barzat al-Aslami anasema kana Julaibiban rajulun yadkhulu ala an-nisa, ilikuwa ni mtu mara nyingi anaweza kuingia, anatumwa tumwa, anaingia katika mahala walipo wanawake. Siku hiyo akamwambia mke wake, nisimuone Julaibib anapita pita katika nyumba yangu. Abu Barza anasema sasa siku hiyo Bwana Mtume akaenda akamposea huyu mtu, watu waishi kumsema. Alikuwa ni mtu mzuri, lakini anachukiza tu katika society kwa sababu fulani fulani. Basi anamwambia ma uriduha li nafsi, mi huyo simtaki kwa ajili ya nafsi yangu. Akamuuliza unamtakia nani? Abu Bakr, Umar, Ali, Uthman, nani katika hao walikuja kwa? Kaambia Julaibib.
Yule bwana alipoambiwa Julaibib pale pale akabadilika, akanywea kama ndege anaonyeshewa na mvua. Yule Julaibib tunayemjua, Julaibib yule ambaye anazunguka hapa mitaani tunayemfahamu sisi, akaambia huyo na akaambia dani ushawira umma, niache nikamshauri mamake mtoto. Na hii ni lugha ambayo wanatumia pia watu wa leo. Mtume alipomwambia zawijni ibnatak, akamwambia tayari hapo hapo, wakati gani unataka harusi? Alipomwambia ni fulani, akamwambia dani ushawira ummaha, wacha nikamuulize mamake anasemaje naye kuhusu ya habari hiyo. Alafu wengi wanaweka kivuli kwa wanawake, ah, bwana mamake amekataa bwana, kumbe yeye ndo alikataa mwanzo. Basi alipokwenda kushauriwa mama na yeye yule bwana akamchukulia siasa ile ile aliyomchukulia Mtume. Kenda akamwambia inna rasulallah yakhtubu ibnatana, unajua habari iliyopo, Mtume anamposa binti yetu. Mama karuka kwa furaha, neema, karama, noma aini, bwana mkwe wangu atakuwa Mtume. Akamwambia la yuriduha li nafsi, Mtume hamtaki yeye. Ha, karudi kidogo ala. Sasa nani anamtaka? Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali. Akamwambia la Julaibib. Yule mama akasema, ih, Julaibib. Mlala hoi maana kama hivyo, kitu kama hicho. Julaibib inni, akasema maneno kama kuna sijui kinyaa gani. Julaibib ndo awe mkwe wangu? Hapana. Akasema la amrullah la nuzawijuhu, hatumpi kama Julaibib, hatumpi. Wanavutana baba na mama, Mtume anasubiri jibu, hatumpi. Yule binti mwenyewe ikasikia, kaambia ya abati wa ya umma man yakhtubuni, nani anayekuja kuniposa? Akaambia Rasulullah yakhtubuki li Julaibib, anakuposea kwa mtu mmoja anaitwa Julaibib, hana mpango wowote. Akasema dauni, niachieni, wallahi inna rasulallahi lan yudayyani, nachieni niende na kutaka Mtume. Mtume mnafikiri atanitupa mie? Idfauni ilai, niacheni niende, hamna amri ya kunikataza mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kanitaka nikaolewe na mmoja katika sahaba zake, mnazuia. Dauni lan yudayyani abadan, hanitupi Rasulullah. Mtume akaambiwa na baba mtu, anta washanuha, mambo yake yote tumekuachia wewe ya Rasulullah. Kaitwa Julaibib, akaambiwa umepata mke. Julaibib kada yatiru faraha, furaha kubwa siku hiyo, akaozeshwa. Baadaye wakaenda vitani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosa baadhi ya masahaba wamekufa katika vita vile. Akawauliza, atafqiduna ahadan, je, kuna yoyote mmemkosa amepotea? Wakasema la, wote tushawapata. Mtume akasema lakinnani afqidu Julaibiban, lakini mimi simuoni Julaibib, mtafuteni. Wakamtafuta, anasema fawajaduhu, wakampata, qad kutila wastushhida, ameshakufa, amepata shahada, ala jambi sab'atin qatalahum thumma qataluhum, qatalahum thumma qatalahum, ameanguka pembeni, kuna watu saba amepigana nao kisha akawaua wote watu saba. Wakamwambia Rasulullah, tumempata pembeni, imekufa watu saba na yuko pembeni. Qad qatalahum thumma qatalahum, amepigana nao mpaka akawaua. Bwana Mtume alipokuja akasimama mbele ya mwili wake akasema, aqatala sab'atan thumma qataluhu, ina maana akaua watu saba kisha wamemuua. Hadha minni wa ana minhu. Aqatala sab'atan thumma qataluhu, hadha minni wa ana minhu. Aqatala sab'atan thumma qataluhu, hadha minni wa ana minhu. Kaambia huyu anatokana na mimi na mimi natokana na yeye, mimi ni yeye, yeye ni mimi, maanake tuko pamoja, maanake yeye na mimi ni kitu kimoja. Kampa sifa nyingi Bwana Mtume. Baadaye akarudi nyumbani, anasema rawi alhadith, kenda kamwombea mke wake dua, kasema Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al aishaha kaddan kadda, ya Rabbi, miminie khairi khairi nyingi mwanamke huyu na usijalie maisha yake yakawa na dhiki dhiki kubwa. Watu wengi Wanaijua hadithi hii, tumekwisha kuieleza katika darasa zetu za mbele. Anasema rawi alhadith, alikuwa mwanamke mwenye kutoa zaidi mali kuliko wengi, kwa sababu ya dua hii aliombewa. Na kwa kuwa Mtume alijua Julaibib ni mtu anadharauliwa katika society, basi wakataka kuhakikishia kwamba hilo halipo kabisa. Anawezekana mtu akadharauliwa akawa mtu bora mbele ya Mtume, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unajuaje? Unajuaje? Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda ukachukia kitu kumbe kina khairi nyingi ndani yake. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na mnawezekana mkawa mnapenda kitu kumbe kina shari ndani yake. Kwa hiyo sallim al-amra lillah, mwachie Mwenyezi Mungu mambo yote haya. Mifano ni mingi. Miongoni mwa mifano hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Zaid ibn Haritha, ya Zaidu, man takhtar, unamtaka nani katika wanawake nikuozeshe? Zaid akasema akhtaru Zainab bint Jahsh, namchagua Zainab bint Jahsh. Na Zainab ni Qurashiyatul hasibatun nasiba, tena ni mkaribu zaidi katika nasaba na Bwana Mtume, kwa sababu mamake Zainab ni Umaima bintu Abdul Muttalib, na Umaima ni shangazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Zaidu ni mtumwa kanunuliwa tu, lakini anamtaka mwanamke wa kisharifu, alikuwa nasaba hasaban sharafan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda mpaka kwao, kenda kaposa, hakumwambia mwezi yale maji marefu kama wanavyosema watu wengine, baina samaa wal ardi shattana thumma shattana. Na wengine wanasema, wanatoa kauli mbaya mbaya, we punda yule farasi, punda farasi, la ilaha illa Allah. Lakini Bwana Mtume kenda kawaozesha, kenda kazungumza na family ya Zainab bintu Jahsh. Zainab alipotajiwa masala haya hakukubali kabisa. Akunu zawjan li abdin kana mamlukan, nikawe mke wa mume aloozwa, aloozesha, alonunuliwa na kuuzwa markiti, mimi Qurashia hasiba nasiba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda mchache anasikia Jibrili anapasua anga anakuja, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Yeyote ambaye anakataa amri ya Mungu na Mtume amepotea kupotea kuliko wazi. Zainab kusikia aya hizi, kakake Abdullah ibn Jahsh akamwita Mtume akasema, ya Rasulullah, murni bima tasha, niamrishe unachotaka nitafanya. Imeingia aya na maneno makubwa ya Mwenyezi Mungu. Haraka haraka akabadili msimamo, na Zainab akaolewa na Zaid ibn Haritha na wakaishi. Baadaye ndoa ikaja ikavunjika. Ni baadhi ya mifano kuonesha katika Uislamu kafaa kubwa ni kafaatu din. Mtume anasemaje katika masuala haya? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mnayemuona anafaa dini yake na tabia zake muozesheni. Illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun arid, itakuwa fitna na fasadun kabir katika ulimwengu. Ufisadi mkubwa utatokea ikiwa umetizama ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa tabaka, ubaguzi wa cheo, ubaguzi wa kila hali, ukautizama huo kwamba huyu hamfai mtoto wangu wa kike kwa sababu tu yeye kabila fulani, sie bwana banu fulani, sie fulani ibn fulani, ukaanza ule ukabila wako ukaupeleka kwamba ndo kitu muhimu kuliko kila kitu chochote. Unakosea sana. Hivi sivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi. Tizama Said ibn al-Musayyib, alikuwa mwanachuoni mkubwa pale Madina. Alikuwa na binti mzuri nyumbani, tena mutaalima mutathaqifa, hafidhatun lilquran. Binti huyu kahifadhi Qurani, kahifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad. Bintu Sheikh, ni mtoto wa shekhe. Chini ya utawala wa Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan katika darubini yake akasema, nyumba ile kuna mtoto mzuri na lazima nimposee mwanangu. Mwanawe Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan.
Ndo waliyul ahd, yani baada ya kuondoka Abdul Malik mtawala atakuwa Walid ibn Abdul Malik. Kwa hiyo nimtafutie prince huyu, princess ambaye atakaa naye katika kivuli cha utawala, mwanamke mzuri. Akauliza nyumba ipi ilikuwa na mwanamke mzuri? Akamwambia nyumba ya Said ibn al-Musayyib, baitu shaykh. Kaenda kagonga mlango, akamwambia Said ibn al-Musayyib, jitu akhtuba ibnatak libni, nimekuja nataka kumuozesha binti yako, mwanangu binti yako. Kwa hiyo sema kunahitajika nini? Na wewe unajua king president, sema mahari yote unayotaka. Said ibn al-Musayyib farafadha al-khitba, akakataa kumwozesha binti yake Walid ibn Abdul Malik. Akamuuliza, wewe unakataa posa, atarud, unairudisha khitbata amiri almu'minin, posa ya amiri almu'minin kaja kumposia mwanao unairudisha? Basi kulikuwa na baghdha na shahna baina watu wawili hawa. Imam Ghazali katika kitabu cha Ihya Ulumuddin anasema Abdul Malik ibn Marwan alimpiga Said ibn Musayyib mbati 100 wakati wa baridi kali, bakora 100 kampiga Said ibn Musayyib. Mwanachuoni unapigwa bakora katika chuki kwamba kwa nini hakukubali binti yake mzuri mrembo kuolewa na Prince Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Ikawa uadui hasama kati ya watu wawili hawa. Sasa wewe unasubiri nani ili aje kumuoa binti yako? Said ibn Musayyib siku hiyo amekaa katika darsa zake, anamtafuta mwanafunzi wake anaitwa Abdullah ibn Abi Wadaa. Mwezi mzima hamuoni. Baada ya muda anakuja anamkuta Abdullah ibn Abi Wadaa yupo mbele yake. Akamuuliza, aina kunta ya Aba Wadaa, ulikuwa wapi siku nyingi wewe? Akamwambia, ya Imam, laqad tuwfiyat zawjati wa kuntu munshaghilan fiha, mke wangu kafariki muda mrefu, hukuniona katika darsa kwa sababu nilikuwa nimeshughulika, matatizo yamenizidi. Mwanamke ndo sharikatul haya, mawazo yangu yote yeye ndo anayestiri, siri zangu zote kwake yeye, ndo mahwa fuadi, moyo wangu wote unashukia kwake. Ndo heshima kubwa mwanamke anaipata akiwa na. Kwa hiyo huyo kishakufa tena, mimi nilikuwa taabani, ndio maana ukaa hata unioni katika darsa. Akamwambia basi hamna matatizo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, tazawwaj ukhra thaniya, oa mwingine. Akamwambia waman sayuzawijuni, hiyo ndoto unafikiri nani mtaani ataniozesha mimi? Akamwambia kwa nini unazungumza maneno haya? Akamwambia ana la amliku illa dirhamaini au thalatha, nyumbani dirham zangu mbili kwa hesabu au tatu. Nani atakubali mimi nikaoe binti yake dirham mbili au tatu? Nitamlisha nini? Nitaishi vipi na mwanamke mie tena kuoa, ndoto ya kuoa tena basi. Akamwambia ana afal, ana afal. Said ibn Musayyib anamwambia mimi ndiye nitakayefanya, mimi nitakuozesha binti yangu. Yule bwana anasema lam yusaddiq udhunaihi, hakuamini masikio yake kwa kauli ya Said. Saa nyingine unaweza kusikia neno ukawa labda masikio yamekudanganya. Unasemaje? Akamwambia mie nakuozesha binti yangu. Wakati huo huo ana recall kwamba kaja Amiri al-Mu'minin Abdul Malik ibn Marwan kuja kumposa binti wa Said ibn Musayyib, faradda al-khitba. Said karudisha akasema hamna. Amiri al-Mu'minin nini, kodi zote za makafiri za walokuwa sio Waislamu, watu wote zinamiminika hapo, Baitul Mali iko katika mikono yake. Mwanawe yule anatumia anavyotaka. Kaja akamtaka binti yake, ina maana akamnyima, anakwenda kunipa mimi, mmemtajia akaunti yangu benki ni dirhamu 2 tu. Anamwambia madha takulu, nasemaje? Akamwambia ana afal, mimi nitakubali kukuozesha mwanangu. Masala ni kwamba wewe tu ukubali. Unakubali? Akamwambia mimi niko tayari. Akamwambia basi sasa hivi tunasoma khutba. Akasoma khutba pale pale, akaozeshwa. Kamwambia tena laqad zawajtuka bidirhamain, nimekuozesha kwa hizo dirham mbili ambazo hujanipa bado, ziko nyumbani, baadaye utakuja kunipa nimpe mahari yake binti yangu. Yule bwana akanyanyuka pale, sema wa kuntu yaumaha saima, Na siku hiyo nilikuwa nimefunga, nikasahau pia kama nimefunga. Unaweza kusahau kama umefunga? Maanake nani anaweza kusahau njaa jamani, njaa eh? Siku nyingine Juha alikuwa anakula. Sasa jamaa alikuwa anamfanyia mpango asile sana Juha, akamwambia haya mayai haya Imam Shafi anasema yani yana madhara fulani fulani, anamdanganya tu ili Juha asile sana. Akamwambia aljuu la madhhaba lah, njaa haina madhehebu, usitaki kuletea Imam Shafi, usinitajie Imam Shafi wala nani. Njaa sio Shafi wala Ahmadi wala Hanbali wala Maliki wala Ibadhi, njaa haina madhehebu, njaa njaa tu bwana. Sasa siku hiyo kasahau kama amefunga. Anasema nimerudi nyumbani, nimekaa, nimesahau kwamba leo nimefunga kwa furaha, alfarhatu allati kanat tudhamiruni. Said ibn al-Musayyib yuzawijuni ibnata, ananiozesha binti yake ambaye kakataa olewe na Prince Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan. Bahati iliyoje! Baada ya muda mchache amekaa usiku, anasikia mlango unagonga, anauliza man bilbab, nani anagonga? Anasikia sauti anasema Said ibn al-Musayyib. Anasema fakartu fi kulli Saidin fi albalad ada Said ibn al-Musayyib. Niliposikia Said anagonga, nilifikiria Saidi fulani, Saidi fulani, sikufikiria kama ni Said ibn al-Musayyib. Nikifungua mlango namuona yeye bwana Said ibn al-Musayyib amekuja, ananiambia bwana, umeishi muda mrefu katika ubachela na sasa hivi umeshaoa, sikutaka ipite angalau muda mrefu ukae bila ya mke, nimeona unachelewa, nimemleta mke wako huyu hapa naye, chukua mke wako bwana. Yule bwana ananiambia ndani kulikuwa kuna mkate ulokauka na mafuta, ndo iftari yangu siku hiyo, nimeshaika tayari kubaila al-adhan, bado kidogo tu adhana iadhiniwe niingie katika mkate wangu na mafuta yangu. Anasema aibu, aibu. Anakuja bi harusi ananikuta meza yangu, labda takuta mapochopocho, maanjumati, anakuta mkate mkavu na mafuta ya zeti. Anasema nikaizima ile taa kwa aibu isije ikaonekana pale, nikaficha ile kibakuli changu kilichokuwa na zeti na mkate. Kisha nikamchukua mke wangu baadaye nikamweka, nikanadi katika kijiji, jamani, laqad zawajani Said ibn al-Musayyib binata, Saidi kaniozesha binti yake. Kuna kimama kimoja kizee kilikuwa kina ulimi mkali, anambia madha yaqulu hadha almajnun, huyu mwendazimu anasemaje huyu? Said ibn Musayyib atampa yeye lofa kama yeye mtoto wake kaka kanyimwa Amiri almu'minin, nakuja kupewa huyu. Akamwambia jamani, amnisikii, zawajani Saidu ibn al-Musayyib ibnatahu. Watu wakaja mpaka nyumbani kwake pale, wakikuta namkuta kweli binti yake Saidi, kile kibibi kile ulimi mkali. Jamani, kweli ajabu ajabu hii, fulani kupata mke mzuri kama huyu ilikuwaje? Kwani kama leo sasa inakuwa kuna hata haya mataifa niliyoyataja, mnisame mimi simtarget mtu yoyote, nazungumza society ilivyo. Mfano kama Mswahili atamuoa mwanamke wa Kiarabu ilikuwaje kwani? Wanaulizana, ala, au Muhindi ataolewa na Mswahili, au Mwarabu atamuoa Muhindi, au Muhindi amuoe Mwarabu. Wanauliza kwani ilikuwaje mpaka akamuoa yule? Wanauliza huko pembeni, hujui kwani yule ndo tajiri mkubwa. Kuna sababu fulani fulani zinaunganishwa, inapatikana jibu. Inakuwa ajabu ajabu, kwa nini fulani amuoe fulani wakati sio standard au sio class moja au sio kafaa moja? Kwani wewe umekuja kuposa kwetu, we mgazija mwenzetu au we nani? Nakuuliza. Mie bwana mtu fulani. Basi utufai. Inaulizwa zile, na ukioa unaulizwa ilikuwaje? Sasa unaulizana kwani ilikuwaje huyu mtu kaozeshwa binti wa Said ibn al-Musayyib? Akamwambia bwana yeye, kamuulizeni mwenyewe kwa nini kapenda kuniozesha. Mama yake kaja akamwambia, leo niachie mtoto wangu huyu siku tatu kwanza, nimpambe nimtengeze vizuri, baadaye nikuletee, usilale naye leo. Kaambia mchukue. Kachukuliwa kenda katengezwa vizuri, baada ya siku tatu akarudishwa.
Kijana anasema nikamwona mwanamke mrembo mzuri, hafidhatun lilquran, hafidhatun lihadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Unaonaje ndugu yangu Muislamu? Unaonaje kwa hadithi ya Said ibn al-Musayyib? Wewe nyumbani kwako leo aje mtu katika watu walikuwa na nafasi kubwa kumtaka binti yako, alafu ukatae, kama hutolaaniwa na mke wako mara alfu, maluni maluni maluni, mpumbavu wewe, unakataa binti yako akaolewe, akaolewe na nani basi? Na kama hataomba talaka, sijui hiyo inaweza kuwa sababu ya kuachana. Alikuja akaulizwa baadaye, sisemi kwamba eti ndo binti yako kaja kuposwa na mtu mwenye mali ndo usimuozeshe. Sina maana hiyo, muozeshe haraka haraka, sina maana hiyo. Na wala Said ibn Musayyib hakuona kwamba mali ina umuhimu wowote. Lazima tufahamieni Waislamu, tunapozungumza watu wengine wanatufikiria kwamba basi ndo Uislamu unataka umaskini tu. Uislamu ndo tusitizame mtu mwenye kazi zake na shughuli zake na pesa zake, ndo tuwatafute wale walikuwa na makanzu ya maraka ndo tuwaozeshe, ndo wacha Mungu wale. Mimi sisemi hivyo, wala sisemi kwamba mie ndo najifagilia nipate mke. Hapana, mie nao wake alhamdulillah. Sasa kitu kinachomata hapa, Saidi aliulizwa, akaulizwa kwa nini wewe umekataa kumwozesha? Akasema mimi nimemfikiria sana binti yangu, nimemfikiria sana binti yangu kwa chakula nilichomlisha, chakula cha roho. Yule ni hafidhatun lilquran, hafidhatun lihadithi rasulillah. Watu wakija kusoma nyumbani, basi saa nyingine Said ibn al-Musayyib anaghafilika, anakumbushwa na binti yake hadithi za Bwana Mtume Muhammad alipokuwa mtu mzima tena. Nimemfikiria atakapokuwa ndani ya jumba la Amiri al-Mu'minin Walid, yeye ndo princess malika wa khudama amamaha, na mbele yake kuna watumishi, baina aidiha, kulia watumishi, kushoto watumishi, kisha mbele yake sajada dhahabia, kuna kapeti ya dhahabu wanakanyagia na kwenda, kwa sababu walikuwa na tarafu wafalme na israfu za hali ya juu, na mali ndo kitu ambacho kinambadilisha mtu mara moja. Nimeogopea haya yote, nikaifikiria na dini yake isije ikawa sababu anaogopa kuhusu akhira yake. Hasemi kwamba hivi ni vitu vibaya, lakini anaviogopea visije vikabadilisha system ya maisha ya binti yake, akapata hasara duniani na kesho akhira. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Uzuri na mali ni vitu vipo. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'i, lihasabiha, lijamaliha. Mwanamke anaolewa kwa nasaba yake na uzuri wake. Uzuri tumezungumza ghafla. Hisham Maamun siku moja waziri wake aliumwa, akapata salamu kwamba waziri wako anaumwa sana. Maamun kenda kamzuru. Alipofika anamwombea dua Maamun. Baada ya muda mchache katoka jaria, mtoto wa kike mzuri, akampa glasi ya maji Maamun. Basi ile glasi ya maji hakuitizama, na utizama tu ule uso mushrika wa binti yule wa waziri. Kinywaji kile kinatetemeka katika mkono wake, kashachukuliwa na ule uzuri wa mwanamke yule. Baada ya muda mchache akamuuliza waziri wake, bi'ni jariyatak hadhihi, niuzie haraka haraka, niuzie mtumwa wako huyu. Jaria maana mtumishi wako, niuzie mimi. Waziri akasema innaha laysat jariyati, innaha binti, huyu siye jaria, sio mtumishi, sio mtumwa, huyu ni binti yangu mie. Akamwambia basi samahani. Akamwambia bila samahani, wewe ni amiri almu'minin na mwanangu ni sawa sawa na jaria tu kwako. Baada ya muda akamuuliza, masmuki, unaitwa nani binti? Akamwambia Buran, jina langu Buran. Akamwambia Buran, nisamehe sana kwa kukuita jaria, kumbe ni mtoto wa waziri wangu, sikuwa na habari hiyo. Baada ya muda mchache yule bwana anaaga, Maamun anaaga, anaondoka. Akasema naondoka waziri wangu, inshallah tutakuja onana tena. Akamwambia sawa Buran, huyu ndiye amiri almu'minin, amekuja kumtakia babako shifa alajil, apoe haraka haraka, ndio maana leo kaja katika nyumba yetu. Maamun akaruka akasema, Mimi sijaja kukuombea upoe haraka haraka, mimi nataka kila siku umwe ili nije nyumbani hapa nimuone mwanamke mzuri. Kachanganyikiwa Maamun kwa uzuri wa mwanamke, na sisi wengi tunachanganyikiwa kwa sababu ya uzuri wao. Jamal. Kwa Mtume sema tunkahu almar'atu li arba'in lihasabiha lijamaliha limaliha wa lidiniha. Ikiwa nasemaje, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Sio Uislamu kwamba unadharau upande wa mali, Uislamu unadharau upande wa uzuri. Uislamu haudharau vitu vyote hivi, kila kitu kinapewa haki yake, lakini msingi hasa wa mambo yote ni dini. Na ikiwa mwanamke atakuwa na dini na uzuri na nasaba nzuri na mali, basi hiyo ndo khairun fi dunya au hasanatun fi dunya quddimat ilaika qabla al-akhirah. Mwenyezi Mungu amekupa uzuri katika dunia kabla ya akhira. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo, ndugu zangu Waislamu. Sasa Abu Wadaa amepata mke bora na Said ibn al-Musayyib kampa mtoto wake baada ya kumnyima Walid ibn Abdul Malik. Nitakupa mfano mwingine. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Ummu Sulaim alipokuja kuposwa na Abu Talha, Ummu Sulaim muslima, Abu Talha ni mushrik, kabla ya hapo hajawa Muislamu, mushrik. Anakwenda anamwambia, inni uriduki li nafsi ya Ummu Sulaim, mimi nakutaka nakupenda Ummu Sulaim, kubali nikuoe. Akamwambia, mithluka la yurad, mfano wako wewe harudishwi. Yani una kila sifa za kuhitajika na mwanamke. Mithluka la yurad wa ana laka raghiba, na mimi kama ulivyonitaka na mimi vile vile ninakutaka, lakini kuna pingamizi moja, ana muslimatun wa anta mushrikun, wewe ni mushriki na mimi ni Muislamu. Wala yahillu limushrikin an yatazawaja bimuslimatin, na si halali kwa mtu mushrikina aende akamuoe mwanamke mu'mina. Kwa hiyo kwa hilo utanisamehe. Akamwambia, ya Ramsau madha dahaki atarghabina an albayda wasafra, anamtajia mali. Akamwambia, ya Ramsa, wewe umechanganyikiwa, kipi kinakudanganya? Ina maana hutaki nyeupe na manjano, yani safra ni dhahabu zilizokuwa manjano za dhahabu, baida ni fedha. Ambia hutaki fedha na dhahabu? Yani mimi ni mtu na fedha, ni mtu na dhahabu, wewe unatizama ushirikina wangu, ushirikina nini? Njoo chukua pesa tu. Na hivi ndivyo wanavyokuwa encourage vitoto vya kike vidogo vidogo, usitizame chochote, nenda. Yule kesho kutwa anaingia kaburini, pesa anazo. Jabari yule hasali anakunywa pombe, mlevi, we nenda kaibe tu, kachume tu. Na mara nyingine analaumiwa sana, ama kweli mpumbavu binti yake fulani kakaa kwa mtu fulani hajaiba hata kitu kidogo, kaondoka hivi hivi tu. Unalaumiwa dunia ya leo, kwa nini hukuiba? Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi akamwambia, madha dahaki ya Ramsau atarghabina anil bayda wa safra, unaacha kijani manjano na nyeupe, dhahabu na fedha unaziacha. Akamwambia, wa madha dahani la uridu albaydaa wala safra, sina matatizo yoyote, sitaki manjano wala nyeupe wala chochote. Anta rajulun mushrik, wewe ni mtu mshirikina. Ala tastahi, hivi huoni haya wewe, antabuda khashaban, kuabudia ubao, najjarahu habashiyu ibn fulan, ubao ambao kauchonga mhabeshi mtu fulani. Huoni haya wewe ndo Mungu wako huyo? Idha aslamta, na kuhakikishia leo ukisilimu, fadhaka mahari, sitaki mahari yoyote, hizo dhahabu hizo fedha wala usinipe. Mahari yako ni Uislamu. Uislamu ndo mahari yangu tu. Ummu Sulaim anamwambia nani? Abu Talha, ukisilimu leo wewe, hadha mahari, mahari yangu ni Uislamu wako. Akamwambia, waman li bilislam, sasa nifanye nini mpaka niupate Uislamu? Akamwambia, nenda kwa Mtume Muhammad. Abu Talha akaondoka, anataka, anampenda mke. Kaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nataka kusilimu. Akamwambia, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Akatoa shahada. Aliposilimu tu, Bibi Ummu Sulaim akamwambia, dhaka mahari, hayo ndo mahari yangu, Uislamu wako ndo mahari yangu. Akamuoa.
Vitu kama hivi ndivyo vya kuchunguzwa zaidi, adinu. Kwa hiyo tukizungumzia kafaa, Waislamu wenzangu, tunazungumzia kafaa katika Uislamu, kwamba Muislamu ni kufu ya Muislamu mwenzake, na hakukusihi hadithi kwamba mtu fulani kabila fulani kufu yake lazima awe kabila fulani. Sisi tuna matatizo ndugu zangu Waislamu, hayo matatizo tuache, na haya matatizo sio Unguja, hii dunia nzima, dunia nzima, kila mahali. Lakini katika nchi zetu sisi matatizo haya ndo yanagomba sana. Utakuta vikao kwa vikao watu wanamjadili mtu fulani, kwa nini aruhusiwe kumuoa mtu katika jamii yetu wakati yeye sio jamii yetu? Itakuwaje? Matatizo haya nani aliyoyafundisha? Nani aliyesema lazima mtu? Uislamu wetu tunauweka wapi? Ina maana si Uislamu wetu wa kanzu tu, Uislamu wetu wa kuja msikitini tu kusali. Kunako masala mengine tena hamna Uislamu. Masala haya wala usimtajie mtu, na mnaweza mkatukanana mkauana, hasa watu wakaasiana, urafiki ukafa. Kwa nini nilitaka kumwoa dadake tu? Haya ni matatizo makubwa. Nitakwambieni kitu kimoja kilichonisikitisha sana. Siku moja alikuja binti fulani akaniambia, mimi nimekuja na matatizo makubwa, na matatizo haya hakuna mtu anayeyajua isipokuwa mimi mwenyewe na aliyenisababishia matatizo haya na wewe ambaye nakuambia sasa hivi. Na kilichonifanya mimi nije kwako ni sauti yako. Katoka mbali sana huyu binti, haishi hapa, sio mkazi wa hapa, lakini kavuka maji mpaka kanifikia kwa juhudi kubwa. Akasema kilichonifanya nije, kwa sababu nilimuuliza, wewe ulijuaje, ulinijuaje mimi na vipi una hope kwamba nitakusaidia matatizo yako? Akasema sauti yako imefika mbali na mzazi wangu anakusikiliza sana na anakupenda. Nikahisi kwamba wewe unaweza kuwa kama mzazi wangu, na likitokea tatizo lolote ikawa kidogo kuna tahfifu, basi nimekuja unisaidie kuhusu suala fulani. Swala gani? Akanambia yeye mjamzito, ana mimba na ni mtoto mdogo kama miaka 20 au 19, na mimba hii kanipa fulani, kanitajia kijana fulani anaishi hapa, kanipa ujauzito huu. Baada ya kunipa ujauzito amenishauri kwamba hii mimba bwana nikaitoe mie, na mimi sikukubaliana na mawazo hayo, nikamwambia siitoi, na nilichotaka sasa hivi uende angalau ukazungumze na wazazi wake kijana huyu wa kiume, ili aniowe mimi, ili tutafute njia ya kusuluhisha haya matatizo kabla ya nyumbani kwetu hakujatokea mlipuko wa kujulikana habari hizi, kwa sababu baba akishajua habari hizi mie nitauawa. Nikahisi nimetwikwa mzigo mkubwa, lakini kwa sababu ametoka mbali na ni Muislamu na ametaka nimsaidie, na mimi nikahisi nina uwezo wa kufanya hivyo, nikafanya hivyo. Nilimtafuta babake kijana huyo kwa muda wa siku 3, kisiri siri natafuta tu mpaka nikampata. Lakini nikanishangaza sana, kwa sababu nilipomweleza habari hizi wala hakushtuka. Kisha baada ya hapo akanambia, bwana, tena itakuwa tena ili jambo basi tena ndio yameshakwisha, madamu shamtia mimba tena huko tena, kwanza itakuwa haramu hasa kumuoa. Kanizungumzia masala ambayo yanatisha. Iwe haramu sasa hivi kumuoa, baada ya hapo haikuwa haramu kumtia mimba wakati ule, haya masala yatakuwaje? Inasikitisha kama kuna baadhi ya watu wanakuwa wao manake hawana huruma na watu wengine. Inawezekana kwamba anamchukua mwanamke fulani huyu wa kufuja tu na wa kucheza naye, wa kupass time naye, lakini hapo hapo ana mwanamke mwingine, yule ndo wangu wa haki wa kweli ambaye nakwenda kumuoa. Haya mambo haya yanakwenda vipi? Lazima tuwe wawazi na wakweli na tuhurumiane, tutizame tunaelekea wapi, tuangalie haya matatizo yatatuafekti na kusababisha uhasama baina ya watu. Sisi wenyewe Waislamu, sisi sote ni ndugu kama tulivyotangaza mwanzo, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini kama tunaishi katika kubaguana Na kutoa kauli kwa sababu mtu fulani au kwa sababu kabila fulani au tabaka fulani, haya yataumiza society yetu kila kukicha. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, na haya matatizo hasa ya ndoa yanayogomba katika vitu hivi tuyaepushe mbali, tuyalete pamoja. Uhusiano wa Kiislamu tuutafute, ndoa zipate kudumu. Hizi darsa zinaendelea na biidhnillahi tabaraka wa taala, wiki itakayokuja tutaeleza baadhi ya mambo mengine ambayo ni ususu ikhtiyari zauja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata min an-nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.